Asante. Mimi kwanza nimemsikiza mzee Lala Salama na kubaliana naye kwa kiasi kikubwa, kwanza kuhusu hiyo tu hali kwamba we need to the change are gradual na kwamba whatever we do we should give people time, but I wasn't practical on the ground. Nadhani wananchi wako mbele zaidi kuliko hata viongozi. The spirit which I felt, the passion which I felt and the movement and the dedication which I felt from the people, it was much in the higher side than what I expected. Na kimsingi ni kwamba kulikuwa na hujuma kubwa sana zilizokuwa zikifanywa na viongozi wa serikali ambazo zote hazikuwakatisha tamaa. Kwa hiyo kama zote zile hazikuwakatisha tamaa, maana yake nini? Maana yake watu sio waoga, watu wako tayari, watu wametoka. Na kwanza tuseme uoga tungeuona katika movement na vitisho vilivyokuwa vikitolewa na wakuu wa mikoa kwenye baadhi ya maeneo tulikuwa tukienda, wakuu wa wilaya kwenye baadhi ya maeneo tulikuwa tukienda na maeneo kama hayo. Kwa hiyo kimsingi niseme watu wameonyesha kwa kiasi kikubwa kwamba they were ready and they were there fighting and in fact they cannot allow anybody to terrorize them. Hilo ni la msingi. La pili ambalo nililiona ni kwamba they need to push more, to push harder. We have to push harder. We are almost there. Hawa watu, they are confused. You can see them through their statement, their speeches. They are totally confused. Na hii itufanye tuongeze kasi na sio kuanza kucheza tena kwenye ngoma wanayoitaka. Na jambo lingine ambalo nimeliona ambalo lazima tulifanyie kazi ni ile hali sasa ya kuzidi kuongeza mshikamano wa professional body, political body, society, CBO na FBOs, kwamba now it should move away from paper, it should go down to practical. Nimeiona hii ni kubwa, kwa hiyo movement ni kubwa, na nishukuru sana mimi kwa vitu kama space hivi mnaofanya Damaria, really you have a huge, huge, huge contribution to all what was happening. Sauti ya Watanzania, they had a huge contribution on what was happening, na wadau wote wa diaspora, na ukiziona ajenda, wananchi walikuwa wakiibua ajenda zao za mambo yanayowasibu. Kwa hiyo kote huku ukitizama ni uthibitisho tu kwamba hapana, watu wanajitambua na wako tayari to fight for their right, to fight for the cause. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwanza tuwote tuone tu kwamba tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Nilikuwepo Dar es Salaam, nilikuwepo Mwanza, nilikuwepo Mbeya, nilikuwepo Arusha. Arusha mvua ilinyesha, labda kwa sababu mlikuwa mkitizama kwenye kamera hamkujua ni mvua ya namna gani, lakini ilikuwa ni mvua kubwa sana, lakini sikuona mtu yote akiumba. People were there singing, jumping, doing all whatever they can to show that no, we are here, we are ready. Just say something so that we can do something. Kwa hiyo ni kubwa, na jambo kubwa ambalo lingine niliona ni ile hali ya Chadema kuwa viongozi wake kujitahidi kuona na ku state all people, well, all what people want, lakini sasa ninachoona ni kuna umuhimu vilevile wa kujanti agenda na kuzitengeneza kuwa kwa pamoja ili sasa kunarrow focus, lakini vilevile kunarrow attitude ya maandamano. Sasa kama ilikuwa ni awareness creation na kujipima na kusema kwamba usiporuka uagane na nyonga, all what we were supposed tumeshafanya, those were preliminaries. Now we should go for action, tuandamane on strategic point na it's time now to exert pressure. Ningesema tu now we have to reschedule, we have to reshuffle, we have to re-strategize, and we have to come more strong, more force and more determination now to make sure that whatever takes out us from the road should be the fulfillment of our requirement, fulfillment of our demand. Ila kikubwa ninachosema, I'm not optimistic, ila over optimistic, ila ninachosema tu ni kwamba the time is here where there's no more time to wait. We have all the reasons and we have all everything in our capacity. Let's act as a team, tufanye kazi Now it's the time to send the message, to rumble as a team, tungurume kwa pamoja kwa sauti ambayo it has never been there, been here before. Kwa hiyo naamini kwamba the time is ready, now we have to act, Dada Maria. Kwa hiyo mimi kwa ufupi ningejaribu kusema kwa leo tutizame tu kwamba Watanzania wamethibitisha sio waoga, ila waoga wameshajulikana na tunawasikia kwa statement zao za kurusharusha na kuonekana kujaribu kukwepa au kuonyesha wajashtuka, lakini kwa sisi wenye akili tunaosoma lugha ya mwili tumefundishwa namna ya kudetect ambao labda namna ya kusoma na kuangalia lugha ya mwili, kauti, kwa sababu kwa wakati naweza nikakuangalia sauti, nikakuangalia haiba, namna unavyozungumza, then nikajua kabisa nini hasa unachokimaanisha. Ninachotaka kusema, message sent and delivered. Let us press more. Asante Dada Maria.
Shukran sana, asante sana Mwabukusi, na nimependa kile ulichosema kwamba mvua ile ilivyokuwa inanyesha ilikuwa kwa kweli ni zaidi ya ile ambayo ilikuwa tunaiona labda kupitia lenzi ya kamera. Lakini pia umezungumzia hili swala la body language na kadhalika. Je, unazungumzia vipi kuhusiana na swala la msajili wa vyama? Sijui umeona hiyo taarifa ya Mnyika.
Kwa bahati mbaya sijaiona Dada Maria, nilikuwa na vikao siku nzima, labda ukinibrief kidogo.
Yes, ni kwamba Mnyika ametweet tu, hajaweka ile barua, but ametweet kwamba amepokea barua kutoka kwa msajili wa vyama ambaye anataka Chadema itoe maelezo kuhusiana na video ambayo ni ya mwaka mmoja uliopita inayoonyesha mtoto akiimba katika mkutano wa hadhara wa Chadema na kuzungumzia kugusia kwamba hiyo iko kinyume na sheria hizi za sheria za vyama vya siasa. Na akauliza kwamba wajibu vipi? Hiyo ndio swali aliuliza Mnyika, tufanyeje, tuwajibu au tusemeje? Sasa sijui wewe unaweza kama mwanasheria ukatuambia nini?
Ya, mi kimsingi nachoweza nikawambia Chadema wajibu kwa kumwonyesha msajili kwamba atupe jibu kwanza, ilikuwaje uongozi wa CCM wa chipukizi bado upo. Hilo jambo la kwanza. Alafu jambo la pili, huyu sio msajili wa vyama. Mimi sijui kwa nini mnamwitaga msajili wa vyama, huyu ni muua vyama, ni muua vyama, ni ofisi inahusika kutapeli vyama, kushawishi vyama viasi viongozi wao ili kutengeneza tu mfumo wa kiongozi wa vibaka wanaokuwa wakifanya kazi kama madalali wa chama. Kwa hiyo mimi nataka kumwambia kitu cha kwanza tu aambiwe kwamba he should come clear na atueleze kwamba ametoa barua hiyo kwa CCM na wamuonyeshe tu kwamba hawana imani naye kwa sababu ya double standard na ameshindwa kuiwajibisha CCM. Hicho kitu cha kwanza, aambiwe tu kwamba hawana imani naye na they are not ready to show communication. Lakini vile vile wajibu wamueleze kwamba kuimba hakujakatazwa. Ni kwamba tu ni kwa sababu mtu huyu anakurupuka na watu wasiokuwa na akili nchi wengi wanafikiri kwamba labda madaraka tu ndio yanaoleta akili. Sheria imekataza watoto kujiunga na vyama na kufanya kazi za siasa, sio kuimba, sio kutumia vipaji vyao, sio kwa sababu sijaiona hiyo barua, yani nashindwa kujibia tena aelewe. Namwambia Mtungi, mimi nimehusika kuandika hiyo sheria ya mtoto, kwa hiyo naelewa nini tulichokuwa tukimaanisha. Hatujawahi kataza, tunasema ndio maana hata apprentice, watoto kufanya mazoezi, watoto kushiriki shughuli za kijamii, watoto kufanya kazi haijakatazwa. Hata ukizungumza watoto kushirikishwa mambo ya kiutu uzima au shughuli ambazo zinafanyika na watu wazima, kwa mfano misimamo ya kisiasa, haijakatazwa kwa sura hiyo. Mtoto anaimba, sasa kama kuimba mtoto, sheria gani iliyokataza kuimba? Ina maana watoto, kama mtoto ana kipaji cha kuimba asiimbe kwa sababu ni jukwaa la CCM? Tunachokataa ni watoto kushiriki shughuli za kiutu uzima. Unakuta mtoto anaitwa katibu, anaitwa mwenyekiti, mtoto anashughulika kwenye kampeni, anaunda maadui, anaunda task force. Hayo ndio mambo yaliyokatazwa. Hawa watu ni vilaza tu. Sijaiona hiyo barua, lakini mi niwaambie Chadema labda wangeiweka wazi ili sisi wananchi tusaidie kujibu. Lakini ninachotaka kumaanisha ni kwamba waache kutafsiri kipotofu. Inachokatazwa ni watoto kuingia kwenye shughuli za kiutu uzima, Kama hizo nilizosema, kampeni, watoto kuanza kubishana, kuunda kamati, kufanya michakato kama hiyo, sio watoto kuimba au kuonyesha vipawa vyao. Hiyo haijakatazwa kisheria. Waache kutafsiri sheria kijinga. Asante.
Asante sana Mshabaha, na wewe ulikuwa na swali kwa Mwabukusi, ulitaka a react. Nilikuwa napambana hapa na taarifa ya Mwinyi, sikumbuki kwamba ulikuwa unataka kitu gani akusaidie.
Hili swala la plate number kwa sababu ni linakuwa na shida, ni kama wanatengeneza tuseme monopoly ya wafanyabiashara ambao wa print hizo namba, au kuna sheria inajulikana inatoa huu mwongozo. Ndio hiyo niliuliza, akichangia labda tusaidie, kwa sababu mimi nahisia ni kama kuna biashara zinataka kulindwa.
Ya hakuna sheria yoyote inayokataza. Kwa mfano namba umepewa tayari, namba ni hii, namba ni ile ile, ulishamlipa muhusika, ukiiboresha kuweka kwenye namba ambayo ni discernible, hakuna sheria inayokataza. Huo ni ubwege na sio kazi ya polisi. Hata wewe hapo Mshabani kikagua vyeti vyao vingine vya kwako umefanyia lamination, hiyo lamination ilifanyiwa na mkuu wako wa chuo. Ni watu tu vilaza wanapofanya kazi kijinga. Jeshi la polisi lisijiingize kwenye migogoro ya kibiashara ya kuwatafutia watu dili, kutengeneza madili ya watu. Kwa hiyo mimi niwatoe tu wasiwasi wananchi kwamba polisi yoyote akifanya hivyo mchukulie hatua. Polisi anafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Na kataa asiguse gari yako na kubandua bandua vitu, anabandua kwa mujibu wa kifungu gani cha sheria? Hakuna kifungu chochote cha sheria wala polisi. Sijui nimesikia wengine wanasema sijui kuangalia viwango, si kwani polisi ndio shirika la viwango? Kuanzia lini polisi walikuwa shirika la viwango? Polisi wana kazi zao kama polisi, waache kujipa majukumu makubwa ya mambo yasiyowahusu, warudi kwenye kazi zao za msingi ambazo nyingine wanashindwa kuzifanya kwa uweledi. Kwa hiyo waache kuongeza majukumu ambayo hatujawapa kisheria, na mtu yoyote unaruhusiwa kukataa kuresist hata kwa kutumia nguvu hatua yoyote inayofanyika kinyume cha sheria dhidi ya mali yako au dhidi yako. Kwa hiyo watu waelewe, someni sheria vizuri, usiruhusu tu mtu anakuja kibwegebwege kwenye mali yako. Mteach him a lesson you will never forget. Sheria inakataza kabisa. Polisi anatakiwa kufanya kazi kwa mujibu wa sheria. Nimeona po askari mmoja anainama kwenye plate namba ya mtu anabandua, anabandua, yeye ndio nani? Yeye alihusika kuweka hiyo plate number. Plate number mtu ameshapewa namba hiyo namba, kuiboresha, kuiweka ili mradi inaonekana, ili mradi ni discernible, it's okay, it's not an offense. Waache kutafsiri sheria kibwege na kutuona watu wote ni wajinga. Hii ni tatizo katika nchi, na niwaambie kabisa, una haki ya kuzuia na kulinda mali yako. Andika makofi mtu akifanya vitu ambavyo ni kinyume cha sheria kwenye mali yako. Hakuna mtu anaruhusiwa kuja kufanya mambo ya kinyume cha sheria kwenye mali ambayo ni ya kwako uliowekewa kisheria. Kwa hiyo resist unlawful arrest, resist unlawful acquisition of your property, resist destruction of your property. Msiwe na hofu, kemea mtu anayefanya kitu kinyume cha sheria. Hii sio kampuni au sio nchi ya mang'ombe ambayo tunaswagwa tu kama mapunda au makondoo yasiyokuwa na akili. Tusipo resist upumbavu wao, watazoea. Resist upumbavu. Hilo ndio naweza nikasema, Bwana Mshabaha, hakuna sheria. Mwambie huyo askari akuonyeshe ni kifungu gani au kanuni gani ya sheria anayotumia. Haipo, mwambie rudi huko kakamate wahalifu. Asante dada Maria.